Education.
Leo hii tupo katika chuo cha Kiislamu Zanzibar, mahali ambapo elimu inapatikana yenye ubora wa hali ya juu, na leo tutaenda kushuhudia vipaji mbalimbali vya wanafunzi kutoka chuo hichi cha Kiislamu Zanzibar.
Various opportunities to improve our English. The situation that I didn't have it before those time. Now you have the access of media to expand your English ability. You have good teachers who are exposed to new curriculum, you see. So you have time, you have better time than we were. Okay? So just it needs your effort and determination. Clear? Thank you very much.
Leadership is a burden on your shoulders. So, as a leader, first of all, you should make sure that the members of this club achieve what they expect. The members of this club achieve what they expect. You should meet their expectations. So you are supposed to be very creative in order that you can meet the expectations of your members. That is one. Secondly, you as leaders, you are supposed to make this club sustain or lasts forever, or for a long time, if not forever. So this is your responsibility to perpetuate the club so that more members can benefit in the future. So if you are weak in your leadership, it is possible that the club will collapse in your hands. So you should make every effort to ensure that this club lasts longer. That is two. And three, the third one is you are supposed to enrich the club with a lot of activities, as our teacher has shown here.
Tunakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile uhaba wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia kama kamusi na vitabu vingine vya Kiingereza, upatikanaji wa darasa rasmi pamoja na ofisi ya English Club kama ilivyo katika klabu nyingine. Changamoto zote hizi zinatokana na uhaba wa fedha katika klabu. Tumaini ya kwamba suluhisho la changamoto hizi ni kupatiwa mfuko wa klabu. Hivyo tunatumai ya kwamba ombi letu litapelekwa sehemu husika, limefika sehemu husika. Ndugu mgeni rasmi, nisiwe mchache wa shukrani, tunashukuru sana kwa kuacha shughuli zako kuja kujumuika nasi leo hii. Vile vile tunawashukuru walimu wetu pamoja na walezi wa klabu kujitolea katika hali mbalimbali kimali na hali kuhakikisha klabu inasonga mbele. Na mwisho kabisa, napenda niwashukuru viongozi wetu wapendwa, akiwemo mwenyekiti pamoja na wasaidizi wake, speaker, secretary, club advisor for fighting and to make sure that English Club never endlessness. Let me finalize by saying that English Club, together we can.
Together we cooperate.
Hapa ni chuo cha Kiislamu Zanzibar. Natumai umejionea mengi na umeyajua mengi kutoka kwa walimu pamoja na wanafunzi. Umeona vipaji mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wa English Club. Nikiripoti kutoka chuo cha Kiislamu Zanzibar, mimi ni Mariam Mohamed Giti na hii ni Shukuru Media.
Heri ni sisi tunakuwageni, nyinyi sio peke yenu, ila mulishikamana mukafanya kazi ngumu ya kuongoza vijana, mulijitwika jukumu na kusimamia vyema. Kwaherini, kwaherini, sisi tunakuwageni, nyinyi siwaachi nyuma, jahazi mwelifikisha na kutaja kwa heshima we Mustafa Kinyanyuka.